Ni kazi ya ndani. Kama kushinda ni kazi ya ndani, elewa hivi, mafanikio ya mtu hayaanzi nje kuja ndani. Amen. Bali yanaanza ndani kuja nje. Tuko pamoja? Mafanikio ya mtu hayaanzi nje kuja ndani, bali yanaanza ndani kuja wapi? Nje. Na ndio maana hautakiwi kuruhusu hali ya kushindwa kwa nje ipenye ndani yako. Ukiruhusu hivyo, ile hali ya kushindwa kwa nje ukairuhusu ipenye ndani yako, inakwenda kuharibu hali yako ya ndani. Amen. Kama Mkristo na mtoto wa Mungu uliokoka, Mungu wakati wote, dakika zote anataka kuona hali yako ya ndani imekaa vizuri. Amen. Sikia, na shetani anachokifanya ni kuvuruga hali yako ya ndani ili usikutane na Mungu. Amen. Na anapoamua kuvuruga hali yako ya ndani, atayatumia mazingira yaliyokuzunguka. Hana kipya. Amen. Atatumia mazingira yaliyokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndani kukikaa vizuri kutasababisha nje kufanikiwe. Ndani kukikaa vizuri kutasababisha nje kufanikiwe. Maana yake ukimwona mtu ameshindwa nje, ujue kushindwa kulianzia wapi? Ndani. So jambo lolote ambalo utaona litakushinda nje, ujue kulianzia wapi? Ndani. Vita tunapopambana navyo, alo, vinaanza wapi? Rohoni, ndani. Amen. Alafu ndo vinakuja wapi? Nje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nini? Kabla mtu hajashindwa na wapinzani wake, huanza kwa kushindwa mwenyewe kwanza ndani yake. Kabla wapinzani hawajakushindwa, kabla wapinzani hawajakushinda, unaanza kushindwa wewe mwenyewe kwanza. Wangapi wananielewa? Yaani hivi, kabla adui hajakushinda, unaanza kushindwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo aha, kumbe mimi ndo sitakiwi kumpa fursa adui ya kunishinda. Kwa sababu gani? Akiniangalia wakati wowote, muda wowote, akija kwangu, haijalishi kwa matisho, ananikuta mimi nimesimama imara, ya kwamba ninajiamini, ninamwamini niliye naye. Halo, mtu anayeshindwa ni mtu ambaye hana imani na Mungu wake. Amen. Tengeneza imani na Mungu wako. Ukiwa na imani na Mungu wako, wewe muda wote ndani yako uko imara. Bwana asifiwe. Hivi mfano, tunapomwangalia mzazi na mtoto, mtoto anapochokozwa kule nje anakimbilia kwa nani? Kwa sababu gani? Anamwamini kwamba anaweza kunitetea. Alo, hata kama amechokozwa na mtu mkubwa kuliko mzazi wake, atakimbilia kwa mzazi akiwa na imani na yule mzazi kwamba anaweza kumpiga yule aliyemchokoza. Alo, kwa hiyo nini? Tengeneza imani na Mungu wako. Mungu wako ni mkuu zaidi ya kitu, ana nguvu nyingi sana. Amen. Tena ana uwezo mkubwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mungu ana uwezo mkubwa. Sikia, ushindi wa vita unapatikana kabla vita haijaanza. Wangapi wananiunga mkono? Ushindi wa vita unapatikana kabla Haijaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ushindi wa vita unapatikana kabla vita haijaanza? Kinachokuonyesha kushinda ama kushindwa ni wapi? Ndani. Amen. Kinachokuonyesha kushinda ni ndani. Hali yako ya ndani ikikaa vizuri, vita ya namna yoyote utakayokutana nayo kwenye maisha yako ya kiroho ama kwenye maisha yako ya kimwili, ni lazima ushinde. Haleluya. Ni lazima ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji. Amen. Mimi ni mchungaji. Kama ni mchungaji, maana yake na nyinyi ni watoto wangu. Sio? Maana yake nikikuona unasinzia ndo nina kawaida hiyo na kusimamisha. Bila kuangalia wewe ni mzee wa kanisa wala wewe ni mchungaji. Nageuka. Amen. Kwa hiyo jihadhari usisinzie. Utasimama na mimi tukihubiri pamoja. Amen. Kwa hiyo usiruhusu shetani akuibie kitu. Tuko pamoja? Kuna mtu nimeshaanza kumuona. Mnaangaliana vizuri, bora mshtuane kwa sababu nitamsimamisha. Anasema ushindi wa vita hupatikana kabla vita haijaanza. Kwa sababu ushindi nimezungumza unaanzia kwenye huku ndani. Ndani, hali yako ya ndani ikikaa vizuri, kushinda nje ni lazima. Kushinda chochote utakachokutana nacho ni lazima. Tuko pamoja? Kitu gani ambacho kinaharibu hali yako ya ndani? Kitu ambacho kitasababisha hali yako ya ndani iharibike. Wanasema ni fikra. Fikra. Tuko pamoja? Fikra. Kwamba vikwazo halisi huzaliwa katika fikra zetu na si katika mwili. Kikwazo cha kwanza ni fikra ya kwako. Sawa? Kikwazo cha kwanza ni fikra ya kwako. Unafikiri nini? Una fikra gani? Una mtazamo gani? Fikra ya vikwazo huanza katika nini? Fikra. Fikra yako ikikuamulia kushinda unashinda. Fikra ikikuamulia kushindwa unafanya nini? Utashindwa, kwa sababu kuna vikwazo.
Nina maswali moyoni mwangu, majibu tofauti akilini mwangu, kuhusu kuachana na historia yangu iliyokwamisha maisha yangu. Nimeokolewa na kubadilishwa kuwa mtu mpya, lakini bado kuna vitu vinaendelea kunikumbushia historia yangu na kujisahau kuwa mimi mtu mpya na sio kama yule wa zamani. Kuna muda nadanganywa na mazingira yale yale, nyumbani zile zile, marafiki wale wale, mpaka ninahisi mimi ni yule yule, na hakuna kilichobadilika maishani mwangu. Oh, ila ni wewe ulisema ya kale yote yamepita, sasa yamekuwa mapya, na mimi ni kiumbe kipya. Ni wewe ulisema ya kale yote.
Kwamba mimi ni mshindi, tena ni jasiri, maana ushindi wangu hautafsiriwi na mazingira na marafiki. Tena ushindi wangu unatokana na kazi ya msalaba pale Goligota. Historia yangu imekwisha, hakuna chochote cha kunihukumu. Dhambi zangu zote zimesafishwa, nami nimekuwa mpya tena, sababu